Takriban masaa 48 baada ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuweza kutoa agizo kwamba unga ule wa sima wa kilo 2 kuuzwa kwa shilingi 100. Amini usiamini, wafanyabiashara na baadhi ya wakulima wamepokea hili swala sio tu kwa kulikumbatia, lakini hawajaridhika, wakiwa na imani kwamba huenda wangetengeza pesa nyingi zaidi kama uamuzi huo usingetolewa. Ni taarifa ambayo inatuanzia moja kwa moja vidokezo vyetu vya Sema 2022. Wakulima hao wanasema walikuwa na matarajio ya kupata pesa msimu wa kuvuna, hasa baada ya kununua pembejeo kwa bei ya juu. Wafanyabiashara vilevile wanaitaka serikali kuwapa muda wa kuuza bidhaa hiyo walionunua kwa bei ghali kabla ya kushusha bei.
Naambia serikali ya kwamba hapo hatuwezi, kwa sababu ukienda kwa ukulima kuanzia plowing nini kuche mbolea hayo umeweka wafanyakazi wa kufanyia nini kukupalia mahindi, mbolea ndio hiyo iko juu. DAP tumenuanga 6,400 na 300 hapo. Sasa mi naomba serikali imefanya maneno kani hii, kwa sababu saa hizi Western tumeanza kuvuna mahindi na bei irudi juu, irudi chini, tutafanyaje?
Imagine bado kuna old stock, lakini the funny thing, customer anakuja anataka unga ya 100. Sasa unga ya 100 inafaa ikuwe 1 kg, lakini ana point 2 kg. Sasa hiyo pia inatupea challenge. Sasa inafaa at least wangetupatia time stock tuuze hii old stock kwanza, ndo at least walete hiyo unga ya bei rahisi.
Ile bei tulichukulia unga saa hii, mtu akisema turudishe chini tuuze na shilingi 100, hapo hatuwezi. Na tena sijui tutapata wapi hiyo unga wanasema 100, kwa sababu mahali tulichukua na tukiona hakuna. Sasa tunaomba tu serikali kama ni kushukisha bei, pia wangaangalia wakulima na wafanyabiashara, kwa sababu ulichukulia kwa bei ya juu ilikuwa haipatikani. Sasa saa hiyo ukisema unashukisha, hiyo ni ngumu.